Hujawahi kuona combination kwamba ambayo
Wote utatuona.
tegemee na wewe utavaa suti.
Kinachotuunganisha ni script. Ndio maana nasema sisi tuna vision baba. Kinachounganisha kitu chochote kwenye sekta ya sanaa ni muswada. Umeelewa sijui? Ni muswada. Sisi ndo tumeweza kwenda kuratibu soko hili la DVD unaloliona. Sisi ndo tumeratibu. Na mpaka hapa lilivyokuwa. Sisi hatupigi makelele, tunapiga kazi. Kuna watu wanapiga makelele. Sasa msituunganishe katika watu wanaopiga makelele. Sisi tunaamua kupiga kazi, tunapiga kazi. Wewe piga makelele, tunapiga kazi, alafu tunaendelea baadaye. Ndio maana tumesema kwamba hii leo tunaifanya kwa niaba ya Temeke. Kwa hiyo watu wa Temeke wote tumekuwa kitu kimoja kwa lengo la kwenda kuidhihirishia jamii kwamba vipaji vyote vinatoka huko. Inawezekana hata hiyo wilaya nyingine tumezianzisha sisi, ila tuseme tu. Surprise.
Tegemee hii movie itatoka
Yaani kweni kwenye peji zetu. Watu wawe kwenye peji zetu. Watu wawe kwenye peji zetu. Wanaume tunaongea kama vichwa wa familia. Watu wawe kwenye peji zetu. Maendeleo, si hatupindui namba, si tupindue, hapana. Tunakwenda moja kwa moja tunafika katika namba. Kwa hiyo watu wakae katika peji zetu ili wajue nini kinachotoka Temeke. Viva Temeke, viva.
Nabii Mswahili. Tamthilia ya Nabii Mswahili tulitegemea kuiona ikiwa na mwendelezo zaidi, ila tuliishia kama sikosei episode ya 8 hivi na tujaona tena. Tutegemee kuiona ikiendelea tena.
Ipo mpaka episode ya 9 kwenye ile sasa hivi tutaelekeza channel gani itaonyeshwa. Tunaingia katika season 2. Kwa sasa hivi tarehe 26 watu wasubiri Shupa na Shupaza, series nyingine kutoka LP Media. Hiyo tulizungumzia LP Media. Ila lazima turudi kwenye Temeke. Tumepumzisha kidogo, tumerudi wilayani kwa wilaya ya Temeke. Kwa hiyo hiyo Nabii Mswahili season 2 itakuja. Rudini kwenye peji zetu. Mtaona season 2 Nabii Mswahili, Nabii Mswahili imeisha mpaka season 2. Ila tulioachia mpaka namba 9 katika mtindo wa DVD. Kwenye media ipo mpaka 13. Kwa hiyo tutaelekeza media, alafu sasa hivi tunashupa na Shupaza, tunaanza kwenye DVD ambalo watu wengi wanaita soko la mwisho. Unajua tusiongopeane. Umeelewa? Tusiongopeane. Mimi natengeneza DVD ili soko ambalo mnaliita soko la kwanza, mimi ile kwangu soko la mwisho. Ile soko la mwisho unajua hatuwezi kuwa sawa. Ile soko la mwisho kwa sababu nikienda kumuuzia mtu anilipe milioni 20, akishanipa mimi DVD nauza milele. Tukipiga mwakani yani sasa anaitamba na gari yani la baba yake, afu anashindwa kumheshimu mtu mwenye basikeli yake mwenyewe. Ndio kitu ambacho kinachoendelea hapo. Wewe utakuwa una tatizo kwenye kichwa. Kwa nini unatambatamba na gari la baba yako umheshimu mtu mwenye basikeli yake mwenyewe? Unaishi gorofani kwenye kupanga, kuna mtu ana nyumba ya udongo yupo kwake, alafu unaleta jeuri uko na mwaga mwaga maji ili mongonyoke. Ona akili za kipumbavu. Kwa hiyo tunachokisema ni kwamba watu warudi kwenye peji zetu.
Tunakumalizia tu neno la Mswahili waga anatoa maneno mazuri sana.
Si ndo tunasema hapa viva Temeke viva. Viva Temeke viva. Viva Temeke viva baba.
Haina no.
Tunasema viva Temeke viva. Tunaongea lugha zote. Hayo ni uzuri watu wa Temeke, tumebarikiwa. Tunaongea lugha zote, yani tunaongea lugha ya viziwi. Yani lugha zote. Unaona kichwa hiki kina lugha 14 hizi.
Ambazo ni zipi?
Ila sasa juzi Kiswahili. Hatuwezi kutaja taja bwana.
Haina no.